Nini kinafanya watu wakufuatilie?
Mimi nazungumzia sana kuhusu wasanii wetu na kuposti maisha yetu halisi.
Mimi sikumaanisha kwamba Bowling Green Kentucky sio Marekani kama ndio sio Marekani Afrika. Caption yangu nadhani ilikuwa ni kama vile tungo tata ambayo ilileta utata kwa watu wengi. Tunashindwa kuelewana Kiswahili, watu wengi wakamai ndio akaja juu. Wewe ulichukuliaje ile sakata?
Sina imani kabisa kama Bowling Green Kentucky ni Marekani. Ile eneo ulilozungumzia Lee Point.
Ndio.
Mimi pale nimekaa almost 7 days. Yale maisha uliyozungumzia pale ndo maisha halisi ya pale. Japo huku ughaibuni sio maisha mazuri watu kuishi.
Ndio. Ndio. Okay, watu wengi walinijia juu na kuniuliza kwa nini naisema Kentucky Bowling Green, wakati ukiangalia kuna baadhi ya miji mingi ambayo Marekani wanaishi hivyo.
Kama ulizungumzia Bowling Green vile pale Lee Point, basi kuna sehemu ambayo wewe hujafika.
Ndio. Ndio.
Ukifika na hisi ndo kuna vituko kuliko pale Lee Point.
Ndio. Ni wapi hiyo? Ni wapi?
Indiana de.
Kuna siku ulipost ulisema tofauti ya Bowling Green Kentucky na hapo Indianapolis. Tofauti kubwa ni nini? Ukasema kwamba Indianapolis wanabeba ugali shuleni, Indianapolis mtu akileta dagaa anachukua nje. Na nukuu kutokana na posti zako za Instagram.
Hata na DE pana maisha kama haya haya. DE nani Indiana.
Indianapolis D.
Sio kwenda pale. Penyewe pako hivi hivi tu.
Kati ya D na Lee Point wapi ndo panaonekana watu wa yeah.
Kiukweli nisiwe tu mnafiki, DE ni Afrika. Pana yani pale DE na Lee Point. Lee Point ambao wanakaga kaga nje sana sana ni watoto wadogo wadogo. Kule DE watu wazima wanakaa nje wanasukana sukana, yani mbili saa 2 usiku. Lee Point kuna mapisi wengi. Lee Point.
Watoto pisikali.
So leo nataka wewe utuelezee kulingana na jinsi ambavyo uliposti zile posti.
Marekani ni kubwa, ina sehemu nyingi sana ambazo sisi wa African tunaishi, ila kuna Indiana de na kuna Kentucky Bowling Green.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wabadilike.
Lakini kuna baadhi ya watu wanasema kwamba hizo sehemu watu wanaishi Kiafrika zaidi. Ni kweli hatuwakatazi, wanaishi ule kudumisha mila zao na tamaduni, lakini jamaa anawakumbusha kwamba kuna baadhi ya vitu pia kwa Marekani havipendezi.
Ukifika sehemu basi adapt hata hapa angalau ya yale mazingira.
Yeah.
Lakini hizo mila tunazozungumzia ni mila gani? Mimi mbona sizielewagi muda mwingine. Kama kabisa tunasema eti tunaidumisha mila, basi tukivaa kama walivyokuwa wanavaa wazee wetu sasa hivi na dada zetu ambao wamejahali wala andulilai yatakuwa matusi kitaa.
Ndio.
Walikuwa wanavaa ngozi ya ng'ombe ambalo wanatakiwa kuacha. Moja, kuomba na chumvi. Pili, kuomba na kibiriti. Tatu, mtu unapika ugali ndani kwako una mboga unaenda kumuomba mboga.
Vipaji TV, kutoka kitani mpaka jukwani.
Yes, bwana, mambo vipi? Mimi naitwa Junior Talent kutoka TV zako pendwa SNS na Vipaji TV, na hii ni nchi ya Marekani. Bwana, leo tumekuja state moja inaitwa Iowa, mji unaitwa Altoona. Tumekuja hapa katika ugawaji wa tuzo za Dafesta ambazo tuzo zinatolewa kama heshima kwa vijana ambao wenye talent au vijana ambao wanajishughulisha kwenye mambo ya sanaa, utamaduni na michezo. Tuna mshikaji mmoja hapa anaitwa Nelly Wangu. Blaza, mambo vipi?
Shwari kaka, mambo anasemaje?
Mimi niko fresh kabisa. Mimi naitwa Junior Talent TZ. Unaitwa nani?
Mimi ndo Nelly Wangu.
Nelly Wangu, maarufu kama Nelly Wangu.
Yeah. Maarufu kama Nelly Wangu, kubwa la madui.
Kabla hatujaendelea, wewe Nelly Wangu, wewe umaarufu umeupata au watu wengine wanakufahamu kwa ajili ya nini?
Kwanza nilikuwa sijui kama mimi ni maarufu sana, ila asante kwa hilo. Nahisi watu wamenijua jua kupitia mitandao ya kijamii kama Instagram na Facebook.
Nini kinafanya watu wakufuatilie?
Mimi nazungumzia sana kuhusu wasanii wetu na kuposti maisha yetu halisi pale tunapokosea na kupatia.
Kwa hiyo ni kama blog au content creator.
Content creator, so blog.
Okay. Nashukuru sana kufahamu Nelly Wangu. Bwana Nelly Wangu, tupo hapa kwa ajili ya sakata moja. Juzi nilipost video ambayo ikisema kwamba Kentucky Bowling Green sio Marekani. Lakini watu wengi walinijia juu na kulalamika kwa sababu gani ninawaambia kwamba Bowling Green Kentucky sio Marekani. Lakini mimi sikumaanisha kwamba Bowling Green Kentucky sio Marekani kama ndio sio Marekani Afrika. Ila caption yangu nadhani ilikuwa ni kama vile tungo tata ambayo ilileta utata kwa watu wengi. Labda pengine tutashindwa kuelewana Kiswahili, watu wengi wakamai ndio akaja juu. Hebu ili sakata wewe ulivyolisikia, wewe ulichukuliaje ili sakata?
Sina imani kabisa kama Bowling Green Kentucky ni Marekani.
Bro, nataka
Yaani mimi nipo na wewe kabisa sambamba.
Ndio.
Haswa lile eneo ulilozungumzia Lee Point.
Ndio.
Mimi pale nimekaa almost 7 days.
Ndio.
Yeah. Almost wiki kabisa, yani wiki ilikosa kama sio siku moja ni siku mbili. Nimekaa. Yale maisha uliyozungumzia pale ndo maisha halisi ya pale.
Ndio.
Japo huku ugaibuni sio maisha mazuri watu kuishi.
Ndio. Okay, watu wengi walinijia juu na kuniuliza kwa nini naisema Kentucky Bowling Green, wakati ukiangalia kuna baadhi ya miji mingi ambayo Marekani wanaishi hivyo. Walizungumzia sehemu moja inaitwa
Kama ulizungumzia Bowling Green vile pale Lee Point, basi kuna sehemu ambayo wewe hujafika.
Ndio. Ndio.
Ukifika na hisi ndio kuna vituko kuliko pale Lee Point.
Ndio. Ni wapi hiyo? Ni wapi?
Indiana Den imepewa maarufu, jina lake maarufu la pale sasa hivi panaitwa Den.
Indiana Day. Ndio. Day, Day maana gani Day?
Pale asijui kwa sisi tuliotoka Afrika, tuliotoka kambini pale kuna sehemu moja inaitwa Den.
Ndio.
Kuna yani tuseme kama vile ni mji unaitwa Den.
Huo mji una sifa gani?
Hauna sifa mbaya yoyote ile, ni mji wa kawaida.
Ila watu wamebatiza tu ile jina. So huo mji wa nani Indianapolis una sifa gani kubwa? Kuna siku niliona mposti clip watu wapo nje wanachukua dagaa sijui wa msaada sijui ni nini. Ile ilikuwa siku ile clip ilikuwa inamaanisha nini?
No, wale pale ni ndugu zangu na ndugu zangu wengi sana wanaishi pale. Hata ile klipu sio kwa ubaya, kwa sababu yule aliyekuwa anafanya ile pale alikuwa msaada. Hii ilikuwa biashara. Ni blaza yangu mmoja ambaye yupo Ohio, ana duka lake nzuri tu. Sasa yeye huwa anapokea order. Anaweza akapokea order state yoyote ile na akawaletea mzigo, kisha akawapigia wote simu akamwambia nipo sehemu fulani, njooni mchukue mizigo yenu. Ndio kama vile sasa hii nchi kaka, hata mtoto wa miaka 5 amemiliki simu ya smartphone, anaamua tu kuchukua video na kupeleka lake na mama mtandaoni, ikaenda for fun, na mimi nikatembea nayo for fun, lakini sio kitu cha kuchekesha, yani biashara ya mtu ile naiheshimu sana.
Ndio. Ndio. Yeah. Ndio. Kwa ulipita na upepo, ulipita na upepo. Yeah, lakini sasa watu walipoposti kwamba huko ukienda huko Indianapolis kwamba watu wanafika nje wanachukua dagaa kwa makundi, yani kama vile Afrika.
Then
So watu walichukulia vibaya sana kwamba kuna mtu alisema pia ukienda huko Indianapolis, sina uhakika. Nimefika Indianapolis lakini sija kushuhudia maisha, sija kuishi kule na sija kumeet na Afrika ambao wanaishi kule. Kuna mtu alisema kwamba ukifika hapo kuna wanafunzi wanabeba ugali shuleni. Hiyo ni story ya kweli, nataka unijulishe mimi ambaye sifahamu.
Ninachofahamu ni kitu kimoja, ugali ni chakula kama chakula kingine, na sio vibaya sana mtu kupeleka ugali shuleni kama ndo chakula anachokijisikia.
Ndio. Lakini bro, no bro, wewe unatugeuka.
Nitajibu swali lako.
Sisi au sijaendelea.
Nitajibu swali lako.
Wewe ulisemaje? Kuna siku ulipost ulisema tofauti ya Bowling Green Kentucky na hapo Indianapolis. Tofauti kubwa ni nini? Unaona? Baada ya kuposti tofauti ya Bowling Green Kentucky na hapo Indianapolis, ukasema kwamba Indianapolis wanabeba ugali shuleni, Indianapolis mtu akileta dagaa wanachukua nje. Na nukuu kutokana na posti zako za Instagram. So leo nataka wewe utuelezee kulingana na jinsi ambavyo uliposti zile posti.
Kwenye posti zangu kuna vichekesho.
Ndio. Ndio.
Kwenye posti zangu kuna kuelimisha.
Ndio.
Ili ilikuwa pati ya kichekesho, lakini sio kitu cha ajabu eti ambacho hakiwezi kikafanyika.
Ndugu zangu, kama ulikuwa ni mmoja kati ambao ulishuhudia lile bato au sakata ambalo liliendelea mitandaoni kutokana na Iowa is no America. You can see unafanya interview watu wanapita mbele ya kamera jamani. This is Iowa.
Yeah, ila cha kumalizia ni kitu kimoja.
Ndio.
Marekani ni kubwa, ina sehemu nyingi sana ambazo sisi wa African tunaishi, ila kuna Indiana de na kuna Kentucky Bowling Green, wabadilike.
Ndio. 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 Na kwamba anachomaanisha kwamba Marekani ni kubwa na yeye anakubali state hizo zote mbili.
Yeah.
Unaona, anawakubali hao Kentucky, lakini pia anawakubali hao wapi hiyo state inaitwa Indianapolis. Lakini kuna baadhi ya watu wanasema kwamba hizo sehemu watu wanaishi Kiafrika zaidi. Ni kweli, hatuwakatazi, wanaishi ule kudumisha mila zao na tamaduni, lakini jamaa anawakumbusha kwamba kuna baadhi ya vitu pia kwa Marekani havipendezi kuishi.
Yeah.
Haimaanishi kwamba havipendezi, ila ni maoni yake yeye. Yaani kwa anaona kwamba hii Marekani bwana.
Achana na maoni yangu mimi, kama havipendezi, havipendezi.
Ndio.
Ukifika sehemu basi adapt hata hapa angalau ya yale mazingira.
Yeah.
Lakini hizo mila tunazozungumzia zungumzia ni mila gani? Mimi mbona sizielewagi muda mwingine. Eti tunadumisha mila.
Alafu kuna kitu kimoja, watu wanashinda kudumisha tofauti kati ya mila na lifestyle ya maisha ya mtu.
Mila gani? Lifestyle, yes.
So kuna mila ni zile vitu ambavyo wazee wetu walizaliwa wanaishi kama hivyo, kuto kuvaa vibaya, kuto kuchora tattoo, unajua vitu kama hivyo.
Yeah. Hapana, sio kutokuvaa vibaya. Kama kabisa tunasema eti Tunaidumisha mila, basi tukivaa kama walivyokuwa wanavaa wazee wetu.
Ndio.
Sasa hivi na dada zetu ambao wamejahali walaandulilai yatakuwa matusi kitaa.
Yeah.
Walikuwa wanavaa ngozi, walikuwa wanavaa ngozi ya ng'ombe wale.
Ndio. Kwa hiyo na sisi tudumishe ile kuvaa ngozi na kudumisha mila.
Kwa hiyo tuendelee kuvaa ngozi ya tunatakiwa tu change
Kwa hiyo okay, tuweke tofauti kati ya mila na lifestyle ya mtu au tabia ya mtu.
na lifestyle ya mtu.
So, lifestyle ya mtu ni ile kwamba kuna baadhi ya mtu mwingine yeye akiwa na pesa hawezi kusave. Yes, kila siku anaenda kwa mtu kukopa pesa, umeelewa? Yeye akipata pesa anatumia vibaya.
Yeah.
Huwezi ukasema kwa sababu Afrika tulikuwa tunakopa pesa, umefika Marekani tena ukakopa pesa eti ni mila zetu. Hii sio mila.
Kabisa kabisa, hiyo sio mila.
Hiyo ni lifestyle na tabia ya mtu. Hauwezi kuwa na hela na chumvi na unaenda kuomba chumvi kusema ni tamaduni.
Naomba nikumbushe hili kuhusu pale Lee Point ambalo wanatakiwa kuacha. Moja, kuomba na chumvi. Pili, kuomba na kibiriti. Tatu, mtu unapika ugali ndani kwako una mboga unaenda kumwomba mboga. Nne, kula viporo. Viporo sio vibaya ya kwenye friji, sio vibaya ya, lakini mpaka kiporo cha ugali jamani, tubadilike, tubadilike, tubadilike.
Ndio. Ndio. Yeah, ugali unaona kiporo bwana. Yeah. Yes, bwana.
Hiyo ndio Lee Point.
Bwana. Bwana, mimi naitwa Junior Talent kutoka TV zako pendwa SNS na Vipaji TV, na hii ni nchi ya Marekani. Nipo hapa na Nelly wangu, ametueleza mengi kuhusiana na Indiana Police, lakini pia ametueleza mengi kuhusiana na Kentucky Bowling Green. Lakini pia wakazi wa Kentucky mimi nawakubali sana. Bwana, big up wakazi wote wa Kentucky Bowling Green, Kentucky Lee Point. Naja kuwatembelea hapo siku moja. Appreciate sana.